Kitu kilonichukua umakini wangu kuhusu kinachofanyika Palestine
Something that has caught my attention regarding what's happening in Palestine is that despite all the sadness and horror that we are seeing 24/7, is that I have seen countless of comments and videos by both Muslims and born Muslims that are finding back to their faith and finding comfort in their faith because what they're seeing in Palestine.
ni kwamba licha ya yote ya huzuni na hofu tunayoyaona masaa 24 kwa siku 7, ni kwamba nimeona comments nyingi na videos nyingi zisizohesabika kwa watu Waislamu na waliozaliwa Waislamu kwamba wanaitafuta tena imani yao, wanatafuta utulivu kwenye imani yao kwa sababu ya wanayoyaona Palestine.
Some are going and reading the Quran for the first time.
Wengine wamerudi kusoma Quran kwa mara ya kwanza, na pia kuna wasiokuwa Waislamu, Wakristo wa Magharibi wanataka kujua kuhusu Uislamu kwa sababu wameona nguvu ya Wapalestina na imani yao, kutoka kwa watoto mpaka kwa wazee.
And then we also have non-Muslims, Christians, Westerners that are getting curious about Islam because they see the strength of the Palestinians and their faith, from young to old. The only thing what they're hearing all the time from them is Alhamdulillah, thank God, Alhamdulillah.
Kitu pekee wanachosikia ni alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa wengi wao wamepoteza kila kitu.
Even though some of them have lost everything.
Watu wanaingiwa na msisimko.
People get mesmerized about what do these people believe in, and they go and learn about Islam.
Hawa watu wanaamini kitu gani? Na wanaenda kuisoma Uislamu, wanasoma Quran, watu wanaingia katika Uislamu.
They read the Quran. People are converting to Islam. So yes, God has his plan.
Ndiyo kweli ni mipango ya Allah.
They plan, Allah plan, and Allah
Wao wanapanga na Allah anapanga, na Allah ndio mbora wa mipango.